Hello guys and how are you? Karibuni tena kwa channel yangu ambayo ni MK. Nawashukuru nyinyi wote ambao ni wageni na ambaye wamekuwa hapo tokea mwanzo. Kila wakati wanasema na walombo tof. Nyinyi ni watu wa maana sana, kwa sababu kama sio nyinyi, sisi content creator hatungekuwa na maana, si ndio? Lakini nyinyi ni watu wa maana sana na wapenda sana. Sasa the reason natoa hii video, najua nimekuwa so busy and mambo mengi yamekuwa yakiendelea pale pale. Najua Senior David ako na mission, na ni mission ambayo iko very dangerous, na pia ninajua Stano na kina Joshua, ama tuseme kwa jumla Pastor Show, wamekuwa na mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea mtandaoni, ila tunawaombea Mungu nyinyi wote. And also Danguro, pia nimeona mambo ambayo imekuwa ikiendelea. Yaani ni mission ambayo iko very difficult sana, na kwa kweli tujui ni kwa nini content creator wanapitia hayo ama wana YouTuber, yani wenye kusanitize. Unajua kama sisi si watu wa kusanitize, mtu kama mimi ni analyzer, mama analyzer, kila mtu anavyonijua. Yeah, tunaombea Mungu. Senior David, tunakuombea Mungu mission yako ikamilike tu salama. Nilipenda sana nikutane na wengi wana YouTube ambao ninawapenda, lakini naona watu wengi ambao ninawapenda wako kwa mission na wengine wako kidnapped. So mimi yangu tu ni kuwaombea sana. Najua wakati ukiwepo nitawameet kabla nirudi zangu. Yes. Na sasa hivi nimeona kuna huyu anajiita Chorea Chorea. Na huyu Chorea Chorea, sijui Chorea Chorea wherever, but he's a criminal. I think ni video ya juzi niliwatch ama ya jana, na alisema kwamba walihonga askari ambaye alikuwa akifanya na kina Senior David, lakini hajataja mtu. Lakini unajua kuna ma DCI wengi wa online ambaye wenyewe wengi wa ma online ambao huwa wana investigate mambo na kuyalete, inaitwa speculation. Na kwa kimombo huwa tunasema speculation is more dangerous. You know, Chorea yeye mwenyewe hajamtaja mtu, lakini nimesikia watu wakitaja DCI Frederick. Na naweza nikasema kuna mtu ambaye tunayemjua kwenye mitandao ya nini huko online, yani tuseme DCI Frederick amekuwa katika mitandao sana akisaidia watu wengi kama Senior David, na tumemuona pia akiwa katika hii harakati ya kusaidia Senior David kumpata Grace. Pia huko aliitwa pia kwenda kumsaidia True K kwa ile kesi ya yule dada, sijui ni dada alikuwa analala sijui na brother yake pale kwa True K, if you all remember. And kukakuwa na mambo mengi. Sasa watu wengi unajua vile wamemkosa kwenye mitandao, wengi wao wamekuwa wakisema sijui ni yeye amehongwa. Kitu moja naweza nikasema DCI Frederick hajawahi kula pesa ya damu, na hakuna siku ninadhani atakuja kula pesa ya damu, maanake hii ni pesa ya damu. Nyinyi wote mnakumbuka mtu kama yule mwanadada ambaye walikuwa wamemkidnap Senior David. Kuna ule mkubwa wao ambaye alikuwa na yeye ni dosi. Sasa tumepata dosi ingine ambaye ni Chorea, lakini mkumbuke alishughulikia kesi ya Senior David wakati alikuwa amekidnapiwa, na akapatana sasa na mdosi mkubwa sana huyu mama. Na huyu mama akawa anasema ako na pesa sana.
Anaweza hata akanini akafanya hata huyu DCI Frederick afutwe, apelekwe mbali kutoka kwa kituo ambacho anafanya. We all heard that. Na si ati kwamba alikuwa anamhonga DCI Frederick, alikuwa ahonge bosi wake ama kituo ambacho DCI Frederick alikuwa anafanya ndiye apelekwe mbali. Now, huyu naye ni chorea chorea. Ye mwenyewe mlisikia akisema anaweza hongana maafisa wanahamishwa ambao wanawasumbua, kwa sababu mnaona hawa magaidi wako too close na nini na hawa magaidi, na ndio wana sponsor, na ndio unaona mambo ambayo inaendelea kule mitandaoni iko too much, kwa sababu wako secure ama yani wanasikia wakiwa salama, kwa sababu kuna watu ambao wako pale nje wanawalinda. For instance, tuangalie mtu kama Mitsubishi. Yeye anajigamba na anasema yeye ni serikali. Mpaka anasema hata ndege ikiwa kule juu anaweza akaibomb blast. So we need to be very careful when we are speculating. Manake speculation is dangerous. Unaona, ni dangerous sana. Tena turudi hapa hivi kwa chorea chorea. Mimi hizi video huwa nina watch sana, ni time mimi huwa sina siku hizi ya kuanalyze before, because before I was analyzing day by day, but for now I don't have so much time because hata saizi vile niko hapa Kenya, I have so many things on the table. Even I cannot finish all of them before I go back. Na nikienda pia ninakuwaga very busy. So that is not the time to explain myself. But sasa twende hapo nyuma. Chorea wakati walimkidina, okay, walimshika Senior David na wakamshika huyu DCI Njagi kule msituni, na pia wakashika Elvis na Elvis akaachiliwa, maanake alisema hawajui. Kuna wakati Chorea aliita mwenzake kule nyuma na akasema wanyorie Senior David, naye huyu karau ambaye alikuwa ni Njagi wamhoji ama wamuhonge ndio aweze kuambia mahali DCI Frederick ako. Kila mtu alisikia akimuuliza DCI Frederick ako wapi, anakaa wapi? Wakati Njagi aliwaambia sijui anakaa sijui wherever, sijui Nyayo House ama wherever, which you should think. Sasa hapa hivi watu wana speculate kwamba ni DCI Frederick amepewa, amehongwa sijui 200,000. What is 200,000? Pesa za damu za kuisha tu haraka. That is not how we know our DCI Frederick. He cannot eat such a small money. That is small money ambayo inaisha. Tena wanadamu wateseke kwa sababu ya hizo. Okay. Kama alimuhonga, walimuhonga wakiwa wapi? Walimuhonga wakiwa wapi? Kwa sababu hata huyu Chorea mwenyewe alikuwa hajui mahali DCI Frederick yako. Walimuhongea wapi? Hata nyinyi jiulizeni hiyo swali sana. Alijaribu kumtafuta. Hata mnamkumbuka wakati alikuwa nini, alitumaga ile video ya kuthreaten kwamba nini wherever, na wakasema wacha ako ka DCI, sijui mnakaita Fred kanajifanya hakawezi kuhongwa. Na akasema huyo ndio watamaliza wa mwisho. So alihongewa wapi? Kitu moja mimi na nini, yani nashukuru Mungu, si ati kwamba namtetea, but we need to be realistic. We need to be realistic. Yes, cause huyu Chorea, hawa si watu wajinga. Hii ni mambo imekuwa ikiendelea, wanawindwa, wanawindana. Na wakati wamekuwa wakiwinda na wakiwindana, wakiwindwa na wakiwindana, kuna vile wamekuwa wakiona DCI Frederick, he is missing on the action. Now this is a criminal.
They can come up with everything. And that is why now wanawatishia hawa hivi kina Charis na Njagi na kina Sina David, wakiwaambia hata kulikuwa wengine ambao wako nini very tough than nyinyi, na tuliwahonga wakaondokea hii kesi, which ni watu wamekuwa wakiangalia kwa mitandao, wanaona DCI Frederick ana miss, amepigiwa simu, ako kwa mission. Huyu ni mtu ameajiriwa na serikali, hajaajiriwa na nini, na content creator ama na YouTubers. Anakujaga kusaidia when he is able and when his assignment is over, ama wakati ako free. Sasa hii ni mambo mawili tunafaa tujue. Hajaajiriwa na wana YouTuber. Yeye huwa anajitolea anakuja kusaidia Senior David. Na kitu moja ninaweza pia kusema, DCI Frederick he is so close to Senior David. Ni watu wanapendana hivi, ni kama brothers. Na hakuna siku atawahi msaliti Senior David for 200,000. Hakuna siku anaweza msaliti huyo, ni kama brother yake. Wamekuwa hivi karibu wa karibu sana. Kama hata alikuwa achukue pesa, angechukua zile za ule mama ambaye alikuwa ni mkubwa sijui ambaye walikuwa wamekidnap Senior David, angechukua. Maanake ni watu wako na pesa. So hapa hivi we need to think. Hapo hata ndiye angechukua pesa nyingi kabisa. Pesa ngapi tumesikia akiambiliwa pale hivyo? Wakati wa kina Ndoro ilikuwa ni mambo ya kiuganga. Anaambiwa amechukua pesa lakini hajachukua. Ilikuwa ni mambo ya kukorogewa, mambo ya Photoshop, mpaka ile jina yake ilikuwa si jina. So we need to think all this cause watu wa speculate sana juu hawa ni watu wanaweza muharibia huyu jina lake, wakijua ya kwamba nao wanajaribu kucheza na akili yao sasa ambao wana investigate hawa macriminal. Unaona? So wanawatishia like hata wengine walikuwa, hata nyinyi mtakuja na mtaenda. So we need to think very very well. DCI Frederick itakuwa yani ni kama kitu ya mwisho kabisa kumsaliti mwenzake. Na huyu ni kama brother yake mdogo ama brother yake, we can say so. So hapa hivi tuangaliage mambo mengine sana. Unajua mimi mtu kama analyzer, you all know me. Me, I go detail to detail and I watch video to understand before I come here to analyze. So tujue kabisa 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 yule hata chorea si mjinga. Wamekuwa wakiangalia hizo vitu zinaendelea kwa mitandao, wako mpaka na ma internet. Hata kama wako kwa msituni wanajificha, wako na ma internet. Wanaangalia, wanaona, hey, this is he is missing, wacha sasa tumwekelee, wacha sasa tumcholee. Juu ni cholea. Na ndiye anaitwa cholea, he can chorea everything and you will believe it. Anyway, ni hayo tu. Na Senior David, tunakuombea sana upate Champe, Elvis na pia upate Grace. Mimi najua kila kitu hutendeka kwa sababu, na Mungu ni mwema, anajua kila kitu. Sasa tunaona kupitia kwa Grace na yule OCS, hapa ndio hiyo mambo yote imetokea na makrimino mengi wameweza kupatikana. Haujui ni kwa nini huwa mnapitia haya mambo yote. Mnapitia mambo mengi sana. And I know it is for the reason, and God always, he will always be with you guys na atawa protect. Alright? Na Stano tunakuombea sana. Nimetazama hizo video zako, sijakuwa nikitazama sana juu ya wakati na muda. And I can say you shall not die before your time. I know God loves you. You have helped so many people. You have gone miles to help children ambao wamekuwa wakiwa kidnapped, wengine wamekuwa katika hali ngumu. Mi najua hautakufa before your time. God will show up. I just watched your video last night. I think last night or something. Machozi yalinidondoka sana. I love these people so much.
Na machozi yalinitoka na nikamuuliza Mungu jambo. Why this young man have to go through this? He don't have to. Remember ile kitu ashakufanyia Stano. Remember huyu mtoto Stano kitu ashakufanyia. Amekufanyia mambo mengi mazuri. Mkumbuke baka mahali yako. Hata wakimuua, akule hata hiyo simu isiweze kumdhuru katika jina la Yesu. Na Dangulo pia tunakuombea Mungu. Wherever you are, tunakuombea Mungu. This is also the young man that I love so much. He have done so many mission. Mungu akukumbuke mahali ulioko. Pia Chisaka nimeona pia mitandao imewaka sana. Chisaka, God akuremembe sana. Na Walombo tofu nyinyi wote, nyinyi ni watu wa nguvu. Na mimi najua Mungu hawezi akawaacha. Mungu lazima a show up. Because when he show up, everything will obey the voice of God. Na Walombo tofu sana na mkuwe na jioni njema. Nyinyi ni watu wazuri na nitaendelea kuwapenda sana tena sana. Bye bye and stay tuned. Na Walombo tofu.